Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. Wa salawatullahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ya dhal jalali wal ikram ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Amma ba'd. Ikhwatal iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Islam, naam, hatuna budi kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ameneemesha juu yetu, na ni miongoni mwa neema hizo kutujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu ambao Uislamu wao ni Uislamu sahihi kabisa, yani ni watu wa kundi la Ahlus Sunnah wal Jamaa. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa kabisa. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea mbele baada ya kipindi kilichopita ambacho tulizungumzia swala la Zakaatul Fitri, sasa tunaendelea mbele insha Allahu Taala kuanzia pale tulipofikia, na maneno yetu ni kama vile ambavyo tumesema hapo mwanzo kwamba jambo hili lina wataalamu wengi na lina wanazuoni wengi ambao wanalichambua na kulisema, lakini na sisi tumeamua kulizungumzia ili kujipatia fadhila katika dini ya Uislamu na kulitekeleza lile ambalo amelisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nalo ni balighu anni walau aya. Basi katika kumfikishia naye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kile ambacho tumepata kukipata kutoka kwa mashekhe zetu, nacho insha Allah tunakifikisha ili iwe ni sababu ya kuokoka wao na kuokoka sisi kwa kuitetea na kuitangaza dini ya Uislamu. Watukufu wa Islam, katika kipengele kilichopita tulizungumzia Zakaatul Fitri na tukaeleza masharti ya ambayo yakipatikana hayo itapasa juu ya mtu mali yake hiyo kuitolea Zakaatul Fitri. Naye masharti yenyewe ni kwamba huyu mwenye kutoa Zakaatul Fitri itamwajibikia Zakaatul Fitri pindi atakapoidiriki akhira juz'in min Ramadan, idha adraka akhira juz'in min Ramadan, atakapoidiriki sehemu ya mwisho ya Ramadhani, wa awwala juz'in min Shawwal, na sehemu ya mwanzo katika mwezi wa mfungo mosi. Lakini pia vile vile mtu itamwajibikia Zakaatul Fitri kuitolea nafsi yake yeye na kuwatolea wale ambao yanamlazimu yeye matumizi yao. Na sharti nyingine ni kwamba italazimu Zakaatul Fitri itakapozidi mali yake mtu kunako kupata kivazi chake ambacho ni mfano kwake na chakula chake yeye pamoja na watoto wake, yani pamoja na wale ambao yanamlazimu yeye matumizi yake, apate kivazi, apate na chakula chao. Halafu mali hii pia iwe ni ziada kunako kupata makazi yake pamoja na makazi ya wale ambao yanamlazimu yeye matumizi yao juu yake. Lakini pia vile vile mali yake hii iwe ni yenye kuzidi kunako deni lake huyu mtoaji, japo kama hilo deni litakuwa ni katika wakati ujao. Sasa insha Allahu Taala leo ndio tunaendelea mbele, na katika kuendelea kwetu mbele tunasema kwamba hadha ahkamu Zakaatul Fitri, hizi tulizozieleza ndio hukumu za Zakaatul Fitri. Wala yasihu an yukhrija zakata alfitri an waladihi albalighi bighairi idhni, na wala hakusihi kuitoa Zakaatul Fitri kumtolea mwanawe ambaye ni balighi, yani mwanawe ambaye amefikia rika la balighi, hakusihi kumtolea mtoto huyu bighairi idhnihi, pasi na idhni yake. Ni mwanawe, lakini mwanawe huyu si lazima juu yake mtu huyu matumizi yake. Kwa hivyo yeye Haitosihi kumtolea tu moja kwa moja, bali itatakikana anapotaka kumtolea basi ni lazima amtake idhini. Vinginevyo kama hakumtaka idhini akamtolea tu, basi zakatul fitri hiyo haitoondoka, yani haitoporomoka kunako yule mtu ambaye yeye ni mtoto wa balighe akatolewa tu na baba yake pasi na idhini yoyote ile, au pengine zakatul fitri ile akatolewa baba ambaye amefikia, yani sifa yake huyu baba ni tajiri, manake anao utajiri wa kutoa zakatul fitri, yani zile sifa anazo pia, na yeye haitomwajibikia zakatul, yani haitotosheleza, haitosihi kwa huyu mtoto kumtolea baba yake huyu. Na hili watukufu wa Islam tuwe makini nalo na tuzinduane nalo, kwa sababu wengi katika sisi huwa tunaghafilika, tunawatolea watoto wetu au tunawatolea wazee wetu ambao hawalazimu, yani si lazima kwa wao kwamba tuwatolee sisi. Yani ana uwezo pengine baba yeye mwenyewe kujitolea, au yule mtoto tayari amefikia rika la baligh. Kwa hivyo tunaghafilika, tunawatolea pasi na kuwataka idhini. Hapa na kwa bado jambo hili halikutosheleza. Na tumeonelea tutaje baadhi ya nususi za mashekhe mbalimbali, kwa sababu limekuwa ni jambo ambalo linaleta mzozo kwa baadhi ya watu. Wanasema kwamba hayo maneno yamepatikana wapi na vipi, lakini ni wengi katika wanazuoni ambao wao wamezungumza maneno hayo na kuyatolea istidlali na kuyaeleza, kiasi ambacho kutokana na daraja ya ilmu zao basi maneno yao yanaposema yanachukuliwa. Kama huyu mtunzi wa kitabu cha At-Taqriratu Sadida, huyu ameeleza hapa katika kitabu chake hichi ukurasa wa 420 alipokuwa anaelezea masala ya zakatul fitri, akasema masala yani ni masala muhimu sana hapa nataka kueleza. Akasema hivi: la tujzi zakatu anil ibni alladhi la tajibu ala al-abi nafaqatuhu, haipasi zaka kutolewa mtoto ambaye hayapasi juu ya mzee, yani juu ya baba matumizi yake. Akataja mfano wa mtoto huyo ni kama nani? Kalbalighi, kama vile balighi. Je, hakusihi moja kwa moja? Hapana. Idha addaha anhu abuhu, atakapoitekeleza hiyo zakatul fitri kumtekelezea huyo mtoto baba yake, yani atakapoitekeleza hiyo zakatul fitri kumtekelezea yeye huyo mtoto nani? Baba yake. Yani baba yake atakapomtolea huyo mtoto zakatul fitri haitotosheleza illa idha adhina lahu fi ikhraji fitrihi, isipokuwa atakapompa idhini huyu mtoto kumpa idhini baba yake katika kumtolea ile zakatul fitri yake. Akimpa idhini basi hapo itatosheleza. Kwa hivyo huyu ni mmoja kati ya wanazuoni ambao wameeleza masala hayo. Lakini pia mwanachuoni mwingine almuhaddith, mtaalamu huyu wa hadithi alhafidh, mtaalamu huyu mwenye kufikia daraja ya hafidh katika hadithi, naye ni mwingi mno wa ilmu al-usuli, mtaalamu huyu wa ilmu ya tauhidi, alfaqih, mtaalamu wa ilmu ya fiqhi, alsheikh aljalil, sheikh mtukufu kabisa, alsheikh Abdullah al-Harari rahimahullahu ta'ala wa ghafarahu Allah wa ghafara lahu Allah wa liwalidayhi, na amsamehee Mwenyezi Mungu na pamoja na wazazi wake. Ameeleza na yeye pia masala haya katika kitabu chake kizuri kabisa ambacho kitabu hichi kimefupiliza mambo ambayo ni adharuriyati zile, kitabu cha Umdatur Raghib. Katika kitabu chake hichi ameeleza na akatoa istidlal mbalimbali pale aliposema nafsi ya maneno amesema hivi: wala yasihu ikhraju alfitri anil asli alghani, na wala hakusihi kuitoa zakatul fitri kumtolea asili, yani baba au mfano wa baba ambaye ni tajiri, walwaladi albalighi, na kumtolea mtoto aliyefikia rika la balighi, hakusihi illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake.
Na katika hamishi huku akaeleza maneno haya, miongoni mwa aliyoeleza ni qala al-Ansari fi sharhi ar-Rawda, amesema Imam al-Ansari katika sharhi ya Rawda amesema la an waladin kabirin, si kunako kumtolea mtoto ambaye ni mkubwa, lahu kumtolea yeye, fala tasqutu bi ikhrajihi anhu, basi haiporomoki zakatul fitri, yani ule wajibu wake hautaondoka juu ya yule mtoto kwa kuitoa kwake huyu baba kumtolea huyu mtoto, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Na akaendelea huko kueleza sababu za kuwa hivyo ni nini. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ndiyo hapa Sheikh Abdullah al-Harari rahimahullahu ta'ala anaelezea kwamba zakatul fitri mtoto ambaye amefikia rika la balighe, basi ili atolewe na mzee wake atakiwe idhini. Na vile vile pia baba ambaye yeye amefikia rika, anayo sifa ya kutoa zakatul fitri, maana yake ni ghani, ni tajiri, ni mwenye sifa zile za kutoa zakatul fitri, basi pia ni lazima atakiwe idhini katika kule kutolewa kwake. Ndo akasema maneno mazuri kabisa, akasema falyutanabbah lidhalik, basi na pazindukwe na wazinduliwe wenye kuzinduliwa kwa hilo. Kwa nini? Fa inna kathiran minan nasi, kwani hakika wengi katika watu, yaghfuluna an hadha alhukmi, huwa ni wenye hughafilika kunako hukumu hii. Wanafanya nini watu wengi? Fayukhrijuna anil walad albalighi biduni idhnihi, basi huwa wanatoa watu hawa kuitoa zakatul fitri kumtolea mwanawe ambaye ni balighe, kuwatolea watoto ambao ni balighe, ambao washafikia rika la balighe, basi na idhni yake. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tujitahidi katika hilo, na ni jambo ambalo liko wazi kabisa, wala wale wenye kufahamu wasilete mizozo tena wakaanza kuwakanganya watu, manake hawa wamesema na kadha na kadha, hali ya kuwa mtu unaifahamu haki. Waekee watu wazi haki. Tayib. Kwa hivyo huyo ndio kijana ambaye ni balighi na ndio mzee ambaye yeye ana sifa, yani ni tajiri, ni mwenye uwezo wa kujitolea zakatul fitri. Ikhwatal iman, enyi ndugu zangu katika iman. Sasa tuzungumzie nyakati za zakatul fitri, ni nyakati zake ni zipi? Ikhwatal iman, enyi ndugu zangu katika iman, inna li zakatil fitri, hakika zakatul fitri, ina zakatul fitri khamsata awqatin, nyakati tano. Zakatul fitri ina nyakati tano inda aljumhuri, mbele za kongamano la wanazuoni wengi kabisa wa ahlus sunnah wal jamaa, kwamba wamekubaliana zakatul fitri ni nyakati tano, yani huenda ina uwezekano wa kutekelezwa ndani ya nyakati tano. Wakati zenyewe, wakati wa kwanza kabisa ni waktul jawazi, ni wakati wa kupasa. Wakati wa kupasa huu ni wakati ambao unakuwa unaanza min awwali shahri Ramadhan, ni kuanzia mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Hapo inakuwa ni wakati jawazi, ni wakati wa kujuzu. Maanake inajuzu mtu kuitoa zakatul fitri kuanzia wakati huo ila ghurubi shamsi akhir yaumin min Ramadhan. Utaendelea wakati huo mpaka kuzama jua la mwisho la siku katika Ramadhani. Yani jua la mwisho lile likizama, hapo zakatul fitri itakuwa katika waktul jawazi umemaliza. Na waktul jawazi manake ni wakati wa kujuzu. Yajuzu mtu kuitoa zakatul fitri mwezi mosi, yani Ramadhani ya kwanza au ya pili au Ramadhani ya tatu au katika kumi la pili lile au katika kumi la mwisho Ramadhani 23 ya 24, inajuzu mtu kuitoa zakatul fitri ndani ya wakati huo. Halafu wakati wa pili katika nyakati za zakatul fitri ni waktul wujubi, ni wakati wa kupasa. Manake ukimaliza waktul jawazi unaofuatia ni waktul wujubi. Na waktul wujubi bidayatuhu, mwanzo wake idha gharabat shamsu akhir yaumin min Ramadan, ni pindi litakapozama jua la mwisho la siku za Ramadhani. Likizama jua lile, basi hapo unakuwa umeingia wakati wa kupasa. Na kama itakuwa ndugu yangu ni mwenye kufuatilia kwa makini kabisa kipindi hichi, basi utafahamu kwa nini huu kaitwa waktul wujubi. Kwa sababu huu umeitwa waktul wujubi ni kwamba tayari huyu mtu adraka akhira juz'in min Ramadhan, Wa adraka awwala juz'in min Shawwal, huyu mtu amediriki sehemu ya mwisho ya Ramadhani na amediriki sehemu ya mwanzo ya mwezi wa Shawwali. Kwa hivyo mtu huyu kwa sifa hii anakuwa amewajibikiwa na zakatul fitri pamoja na masharti mengine yatakapokamilika. Halafu ukimaliza waktul wujub, hapo utaendelea wakati huo na patafungamana hapo waktul fadila, wakati wa fadila. Waktul fadila, wakati huu wa fadila, yani waktul manduba, ni wakati wa sunna, yani ni wakati wenye kusuniwa kabisa huu. Wakati huu ni ma baina salati alfajri wal Eid, ni wakati uliopo baina ya sala ya alfajiri na wakati uliopo baina ya sala alfajiri na sala ya Eid. Yani manake wakati huu ni wakati wa siku ya Eid, yaumul Eid, ni wakati wa siku ya Eid, baada tulu'i alfajri, baada ya kuchomoza alfajiri, wa kabla salati al-Eid, na kabla ya sala ya Eid. Hapa huu unakuwa ni wakati wa fadhila, ni wakati ulio bora na ndio wakati wa sunna kabisa, yani kutoa ndani ya nyakati huu, ndani ya wakati huu. Na ni vyema hapa tukawazindua maimamu wanaosalisha misikitini, basi wasizingatie tu ushindani wa kwamba sisi tumeswali mwanzo, sisi tumemaliza mwanzo, bali warefushe kidogo ili kuwapa nafasi wale watu wapate hizi nyakati za fadhila katika kule kutoa zakatul fitri. Lakini wengi katika sisi huwa tunaghafilika, basi utakuta misikiti muda yani ni muda mchache sana, inapokuwa tayari umeshasimama wakati wa kuswali swala ya Idi, hapo hapo watu tayari moja kwa moja wanatekeleza, huku wengine tena wanajikuta wanakosa salatul Idi ile kwa jamaa, lakini pia wengine wanakosa kutoa ndani ya wakati wa fadhila ule. Basi tusiwanyime watu fadhila, tuongezeni muda kidogo ili kuwapa muda hawa watoaji na wao wapate sehemu katika huo waktul fadhila. Lakini wakati mwingine baada ya huo waktul fadhila, ukimaliza wakati huo unakuja ni waktul karaha, ni wakati wa karaha. Wa huwa ta'khiruha an salati al-Eid, na wakati huo ni kuichelewesha zakatul fitri kuitoa kunako wakati wa sala ya Eid. Maana watu washamaliza kusali Eid, mtu ndo akaja akatoa zakatul fitri, illa bi'udhrin, isipokuwa kwa udhur. Ikiwa kuna udhuru wowote, yani kuna sababu yoyote ambayo imemfanya achelewe, basi hapo hatakuwa kaingia katika karaha. Kama nini sababu ambayo inaweza ikamfanya achelewe? Kantidhari aqaribi, kama vile kuangojea jamaa wa karibu. Manake anajua kwamba kuna jamaa wa karibu ambao hawa wana haki zaidi ya kupewa hii zaka yangu, basi ikawa anaangojea mpaka ukafikia muda, ukaingia muda wa karaha, ndo akaja akaitoa. Kwa kule kuangojea kwao, basi haitokuwa ameingia katika wakati wa karaha. Na vile vile pia kantidhari ahwaj, kumngojea yule mwenye haja zaidi. Anajua mtu zakatul fitri yangu hii yupo ambaye ana haja zaidi. Basi ukimaliza wakati huo, na wakati huo waktul hurm waktul karaha huwa ni wakati ambao upo kuanzia baada ya sala ya Idi mpaka kuzama kwa jua la siku ya Idi. Likizama jua la siku ya Idi, hapo utakuwa umeingia waktul hurma. Wakati huu wakati wa haram ni ta'khiruha an yaumi al-Eid, ni kuichelewesha kunako mchana wa Idi. Manake mtu kaichelewesha ile zakatul fitri mpaka ule mchana wa Idi ukatoka, yani jua likazama, limezama jua hali ya kuwa mtu hajaitoa zakatul fitri. Basi hapo akija akitoa baada ya kuzama jua la mchana wa Idi wa siku ile, basi itakuwa ameingia katika wakati ambao ni haramu kuifikisha huko, na hili litapatikana endapo itakuwa hapana udhuru wowote wa kufanya hivi. La, kama itakuwa pana udhuru, yani pana sababu yoyote ambayo ni udhuru imemfanya afikie huko, basi itakuwa hatoingia makosani. Tayib, watukufu wa Islam, kusema kweli zakatul fitri ina maelezo ambayo ni yakina kabisa kuyafahamu, ingawa si mapana ya hivyo, yani kiasi ambacho mtu mtekelezaji anaweza akashindwa kuipata, anaweza akashindwa kuipata elimu yake, anaweza akaipata mtu, lakini ni mambo ambayo anatakiwa mtu kuyapata kwa kusoma kabisa. Ila sisi tunasaidiana tu hivi kwa sababu jamii nyingi imekuwa ni yenye kutumia vyombo hivi vya kijamii.
Kwa hivyo tumeonelea pia tutumie namna hii pia kufikisha ujumbe. Wengi wetu tunakuwa hatutaki kama madarasani. Kwa hivyo insha Allah huku huku tulipo huku kwenye mitandao tutavamiana huku huku insha Allah. Basi zakatul fitri, watukufu wa Islam, nyakati zake ni hizo tano, yani wakati wa kujuzu, waktul jawaz, wakati wa kujuzu kuanzia Ramadhani inapoingia pale, kuanzia Ramadhani ya kwanza ile mpaka kuzama kwa jua la siku ya mwisho ya Ramadhani. Hapo utakuja waktul wujub, wakati wa kupasa. Halafu baada ya waktul wujub utakuja waktul fadila, ambapo waktul fadila huu ni baada ya kuchomoza alfajiri ya kweli, yani baada ya sala ya asubuhi na kabla ya sala ya Idi, yani baina ya sala ya asubuhi na baina ya sala ya asubuhi na sala ya Idi. Halafu baada ya hapo utakuja waktul karaha, wakati wa nne huo, na wakati huu ni baada ya sala ya Idi. Mtu akaichelewesha kunako sala ya Idi mpaka likazama jua la siku ile. Halafu baada ya hapo unakuja waktul hurma, wakati wa tano huu nao ni kuichelewesha mtu zakatul fitri mpaka likazama jua la siku ya Idi. Na huu uharamu na ukaraha hupatikana endapo itakuwa hapana udhuru wowote ambao umemfanya mtu afikie huko. Lakini ikiwa mtu amewajibikiwa zakatul fitri, basi itakuwa ndio imeshamwajibikia huyo. Walaisa al-amru kama yaqulu ba'dhu an-nas, na halikuwa jambo ni kama ambavyo wanasema baadhi ya watu. Baadhi ya watu huwa wanasema vipi? Hum yaquluna annaha ba'da salati al-Eid takunu sadaqatan tatawwu. Husema wao kwamba hakika hiyo zakatul fitri baada ya sala ya Eid inakuwa ni sadaka tu ya kujitolea, yani hakuna tena ulazima wote mtu baada ya sala ya Eid. Lakini hivyo sivyo ilivyo, yani jambo haliko hivyo. Kwa nini? Fa inna zakata alfitri wajiba, kwani zakatul fitri ni wajibu. Pashike hapa ili tupate tufahamu kwa nini maneno haya wanayoyasema kwamba si sahihi, kwamba mtu ikishakuwa ametoka amemaliza sala ya Eid basi ni sadaka tu hiyo, manake ya kujitolea tu. Zakatul fitri ni wajib. Sasa ikiwa zakatul fitri ni wajib, tena wajibu ni wajib inda kulli al-aimma, mbele za wote wanazuoni, yani wanazuoni wote wanne wa madhehebu manne wamekubaliana kwamba ni wajibu. Sasa swala la kujiuliza, kaifa tanqalibu alfaridatu ila nafli, je, ni vipi itageuka sunna, ni vipi itageuka faradhi kuwa ni sunna? Faradhi itabakia kuwa ni fardhi pale pale, na haitogeuka faradhi kuwa ni sunna. Sasa zakatul fitri endapo mtu ataitoa baada ya swala ya Idi au baada ya kuzama kwa jua, manake itakuwa hapo amefanya qadha kama ibada nyingine. Ibada nyingine unapoitekeleza ndani ya wakati wake, kama vile swala, pengine ukaiswali swala ya asubuhi ndani ya wakati wake, hapo utakuwa umefanya ada, umeitekeleza hiyo swala ndani ya wakati wake. Lakini mtu akiichelewesha ile swala akaitoa nje ya wakati wake, sio kwamba ndio si lazima tena itakuwa ni sunna tu kwake yeye kuiswali ile swala, wala sio kwamba ndo basi tena kwa kuwa akashaitoa ndani nje ya wakati wake haitomlazimikia tena. Hapana, ile swala itabakia kwake yeye ni wajibu, na atakapoitekeleza atakuwa amefanya qada, na swala hulipwa kama ambavyo hulipwa funga pia na vile vile pia hutekelezwa zakatul fitri kwa yule ambaye imemwajibikia, yani imekuwa ni wajibu kwake, amekamilisha zile sifa na akawa hakuitoa, basi hii zaka hii itamwajibikia hata kama litakuwa jua la siku ya Idi limeshazama, bado itakuwa imemwajibikia zakatul fitri. Ikhwatal imani, enyi ndugu zangu katika imani, inna zakatal fitri, hakika zakatul fitri hiya sa'un, ni kibaba, ni pishi ni pishi ambayo min ghalibi qutil balad, inayotokana na aghlab ya chakula cha mji. Kama sisi hapa aghlab ya chakula chetu cha mji ni mchele, ni ubwabwa. Kwa hivyo zakatul fitri itatolewa mchele, ndo aghlab ya chakula chetu cha mji. Na mtu atatoa kibaba hichi, pishi hii Ataitoa kumtolea yule ambaye ataitolea nafsi yake mwenyewe na kuwatolea wale ambao tumewataja huko nyuma. Tayib. Zakatul fitri kwa kipimo cha pishi, basi wanaeleza baadhi ya watu ni takriban kama kilo 3 takriban, ingawa wanasema kwamba vinakuwa haifikii vizuri ile kilo 3, lakini takriban ni kilo 3 za mchele. Tayib. Sasa jambo la mwisho ambalo insha Allah watukufu wa Islam tutalimalizia hilo ni suala la nia. Miongoni mwa mambo ambayo la budda li sihhati adai zaka, hakuna budi kwa ajili ya kusihi kuitekeleza zaka, zaka zote, zakatul fitri na zakatul mali, yani zakatul badani pamoja na ile zaka ya mali, zaka ya kiwiliwili pamoja, yani zakatul fitri hiyo ndio huitwa zakatul badan, pamoja na zaka ya mali. Hakuna budi ili isihi zaka hiyo basi antakuna niyatuhu, ni kuwa kwake huyu mtu nia yake, anna hadha almal alladhi yadfa'uhu, kwamba hii mali ambayo anaitoa hii, yadfa'uhu zakatan wajiba, anaitoa hali ya kuwa ni zaka yenye kupasa. Asitoe tu mtu mali yake hivi hivi. Mathalan, mfano, yaqulu, atasema mtu fi qalbihi, katika moyo wake, hadha zakatu badani, hii ni zaka ya mwili wangu, yani ya kiwiliwili changu, yani ni zaka yangu mimi. Na atasema fi qalbihi, kama tulivyosema katika moyo wake, kwa sababu an-niyatu mahalluha alqalb, kwa sababu nia mahala pake ni moyoni. Wanutqu biha sunna, na kuitamka nia, mtu akaitamka kwa ulimi ni sunna, lakini mahala pake haswa ni nia. Kwa hivyo asije akatamka halafu akaghafilika na kuipitisha moyoni, lazima aipitishe moyoni. Kwa hivyo nia ni lazima. Atanuia mtu, mfano atasema kama hivyo, hii ni zakatu badani, yani ni zaka ya kiwiliwili changu. Alhamdulillah, naamini umeniombea dua na mimi nakwambia arhamkallah. Ni zakatu badani. Na vile vile pia anaweza akasema wa zakatu badani man wakalani, na ni zakatu badani, na zaka ya kiwiliwili cha ambaye ameniwakilisha mimi. Wa man talzamuni nafaqatuhu, na ni zakatu badani ya ambaye yananilazimu mimi matumizi yake. Na wakati wa kunuia mtu ni wakati wa kuitenganisha ile zakatul fitri, yani ile mali yake, ikiwa ni zakatul fitri au ni zakatul mali. Wakati ule anatenganisha kunako kile kiwango ambacho anatoa, anatoa huku kuweka mbali na kile ambacho anataka kukitoa zaka, ule unakuwa ndo wakati wa kunuia pale, mtu ataleta nia yake pale. Sasa ikhwatal iman, enyi ndugu zangu katika iman, lau marra ahadukum lifaqirin, lau alipita mmoja wenu kumpitia fakiri, fadafa lahu malan, basi akamtolea akatoa kumpa yeye yule fakiri mali, ala annahu sadaqata tatawwu'in, juu ya kwamba hiyo mali aliyoitoa ni sadaka ya kujitolea tu. La yajuzu lahu ba'da dhalika an yahsiba hadha alqadra min az-zakati alwajiba, hakujuzu kwake yeye huyu mtu kukihesabu kiasi hichi kwamba ni katika zaka yenye kupasa. Kile kiwango alichokitoa akatoa tu mtu kumpa sadaka kujitolea tu, halafu baadaye akasema basi kile itakuwa ndo ile zakatul fitri yangu. Haitojuzu wala haitotosheleza hilo. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu hakika yeye huyu mtu lamma dafaa hadha almal, kwa zama alipokuwa anaitoa hii mali, lam takun niyatuhu as-sadaqata alwajiba, haikuwa nia yake ni sadaka yenye kupasa. Kwa vile hakuitoa kwa nia ya kwamba ni sadaka yenye kupasa, basi zakatul fitri yake hiyo au zaka ya mali hiyo itakuwa bado haikutosheleza, bali aitoe mtu pamoja na nia, na siwe tu mtu na nia hiyo, lakini pia na nia nyingine pia atengeneze ili kujivunia fadhila na mambo mbalimbali. Asije mtu akatoa nia yake ni kujionesha, akawa ni miongoni mwa wenye kujinyima fadhila. Watukufu wa Islam, mimi katika hili sina zaidi tena, insha Allahu taala. Hapa ndipo ambapo ametuafikisha Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba kutakuwa kuna dosari hizi na zile, na zaidi dosari ambazo zitakuwa zimenikumba mimi katika ulimi wangu, si mnyoofu wa maneno, basi nakuwa najitafuna tafuna na kujizonga huku na kule, na kuomba uniombee dua na mimi pamoja na wenzangu, pamoja na wasimamizi wa vipindi hivi na wafuatiliaji wa vipindi hivi, ikiwa ni Jopo la wanafunzi wa Mahad Jamaatil Khair, Mwenyezi Mungu ainue na aitie nguvu. Tukiwa tumeanzia na media hii basi na harakati nyingine insha Allah zinakuja, utafurahi tu. Cha muhimu cha kufanya tufuate kila kona, hatua baada ya hatua. Wewe sasa la kufanya ni nini sasa hivi? Subscribe channel yetu. Chini hapo pana kineno hapo kimeandikwa hapo subscribe. Basi unakibonyeza hicho, unakuja pale unabonyeza pale all information pale unapata. Basi si tukikohoa tu kuwe tayari unapata taarifa pale kwamba bwana Mahad Jamaatil Khair wamekohoa huko. Utakuwa sambamba na sisi na hilo itakuwa unapata kuzidi kuupa nguvu Uislamu. Insha Allah mimi nisirefushe zaidi, nifikie hapo na mwisho wetu ni huo, na Mwenyezi Mungu atutakabalie matendo yetu. Na la mwisho ni lile lile ambalo lilisikia kule na lirudia tena, kusema kweli ni zuri, unalikumbuka wewe, nalo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.